Gilly Bonny Online TV.
Kwenye chaguzi za serikali za mitaa kuna jambo lilifanyika. Tusiseme hakufanya kitu. Kuna jambo lilifanyika. Mwezi wa pili mwaka huu bunge limetunga sheria tatu zinazohusu masuala ya uchaguzi. Mojawapo ya hizo sheria tatu zinazohusu masuala ya uchaguzi ni sheria iliyoibatiza Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuipa jina jipya la ubatizo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hiyo sheria kwenye masuala haya ya uchaguzi wa vijiji na mitaa imeleta kitu kipya na ni muhimu tukakielewa. Hiyo sheria imesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa na wajibu wa kusimamia na kuendesha chaguzi za mitaa, hizi chaguzi zinazoendelea. Tuna sheria inayosema hivyo. Kwa sababu kelele za 2019 na yaliyotokea zilikuwa kubwa, ili kunyamazisha hizo kelele wakaweka hicho kifungu kwamba sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa na mamlaka ya kusimamia hizo chaguzi. Zisisimamiwe tena na TAMISEMI, zisimamiwe tena na watendaji hawa na wakurugenzi hawa ambao wakipewa maelekezo mkaengue wagombea wa upinzani, wanaenda kuengua wagombea wa upinzani. Walipotunga hii sheria, walipoongeza hicho kifungu, hawakuwa na lengo la kufanya mabadiliko yoyote, na nataka niiweke hii sawa sawa. Hawakuwa na lengo la kufanya mabadiliko yoyote. Kwa nini? Kwenye sheria hiyo hiyo inayosema kwamba tume itasimamia na kuendesha chaguzi za mitaa na vijiji, wakaongeza maneno yanayosema kwa kutumia tume itafanya hivyo kwa kutumia sheria itakayotungwa na bunge. Hiyo sheria itakayotungwa na bunge kuiwezesha tume kuendesha chaguzi za vijiji na mitaa haijatungwa mpaka hapa tulipo. Na kwa kumwangalia Samia na CCM yake tu, hawana mpango huo. Hawakuwa na mpango huo, hawana mpango huo. Sasa kwa sababu sheria inasema tume itaendesha chaguzi hizo kwa kutumia sheria itakayotungwa na bunge, na sheria hiyo haijatungwa na bunge, matokeo yake ni kwamba TAMISEMI ambao wamenyang'anywa hayo mamlaka wameendesha chaguzi hizi, wanaendesha chaguzi hizi. Kwa una sheria inayosema chaguzi zinatakiwa ziendeshwe na tume kwa sheria itakayotungwa na bunge, hiyo sheria haijatungwa. TAMISEMI ambayo imenyang'anywa hayo mamlaka inaendelea na kusimamia chaguzi. Hao waliosema watafanya mabadiliko hawajafanya mabadiliko. Hicho wanachokisema tume itasimamia hizi chaguzi ilikuwa ni kiini macho tu. Wangekuwa serious, wangetunga hiyo sheria ya kuiwezesha tume kusimamia hizi chaguzi. Hawajafanya hivyo kwa sababu Samia na CCM yake hawana nia hiyo. Kuna watu walikwenda mahakamani kama mnavyofahamu Kuna watu walienda mahakamani kwenda kupinga TAMISEMI kuendesha chaguzi hizi, na walienda kusema mahakamani kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa kwa sheria hii ya mwezi Februari ya mwaka huu, Tume ya Uchaguzi na mamlaka ya kusimamia hizi chaguzi, sio TAMISEMI. TAMISEMI haiko huru. Mahakama zetu, mahakama kuu yetu ikawakatalia. Mahakama kuu ikawakatalia. Kwa hiyo tuko katika situation kisheria ambayo tunaendeshewa uchaguzi na TAMISEMI ambayo haina mamlaka hayo kisheria. Wanalazimisha tu. Maneno yote ni kulazimisha tu. Sasa kwa sababu ya utaratibu huu, ya mwenendo huu, kitu gani sasa kimetokea? Kitu gani kinaendelea hivi tunavyozungumza? Kile kilichotokea mwaka 2019 cha wagombea wa upinzani kuenguliwa kila mahali nchi nzima, kila mahali nchi nzima, ndicho kinachoendelea sasa hivi. Jiji la Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam ambalo ndio lina watu wengi zaidi nchi hii, wameengua wagombea zaidi ya 95% wa upinzani. Wameengua katika mitaa ya Dar es Salaam iko 600 na ngapi, wagombea wa CHADEMA wameenguliwa kila mahali, wamebaki 57. Wajumbe wa serikali, wajumbe wa serikali za mitaa wameenguliwa. Walikuwa wajumbe wanatakiwa wawe 6 katika kila mtaa, zidisha 600 na ushee mara 6, wajumbe karibu 4,000 wameenguliwa, wamebaki 111. Mbeya ni hivyo hivyo, Arusha ni hivyo hivyo, Tanga ni hivyo hivyo, kila mahali. Singida ni hivyo hivyo. Mimi na jimbo langu la Singida Mashariki, ambao mwaka 2014 tulipofanya uchaguzi mara ya mwisho 2014 tulishinda vijiji 47 kati ya 50. 2019 tulifutiwa wagombea wetu wote, na sasa tulikuwa tumeweka wagombea 98% kati ya wagombea 1250 wanaotakiwa kwa jimbo zima lenye vijiji 50. Tulikuwa tumeweka wagombea 1200 karibu na 25. Wamepigwa. Nafikiri tulionao sasa hivi hawafiki 500. Zaidi ya nusu wameondolewa tangu juzi na jana, na leo bado wanaendelea kuenguliwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.